Kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuamini sisi watatu, lakini vile vile Mheshimiwa Rais kwa majukumu ambayo ulinikabidhi na Mheshimiwa Dr. Festo Dugange mbunge wa Wanging'ombe kama naibu waziri anayeshughulikia masuala ya afya. Mheshimiwa Rais, pale ambapo tunafanya vizuri, mchango wa Mheshimiwa mbunge mdogo wangu Festo ni mkubwa sana. Na nitumie nafasi hii kuongea na wana Wanging'ombe. Kwa kweli kama ni jembe mlipata kweli kweli.
Asante sana, asante sana.
Kamatieni hapo hapo. Pamoja na majukumu ya kitaifa ambayo Mheshimiwa Rais amemkabidhi, kila siku huwa anawakumbuka wananchi wake wa Wanging'ombe. Kwa hiyo nikupongeze sana Mheshimiwa mbunge. Changamoto ni kama hakuna. Kwa hiyo kwa upande wangu, kwa sababu tuko ofisi moja, sisi Mheshimiwa Rais tunakushukuru kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kwa wananchi wa Wanging'ombe. Umeona miradi ni mingi, Mheshimiwa mbunge ametiririka yani mpaka basi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mahaba haya ya wananchi, tumetoka mkoa wa Mbeya, umeondoka pale, wana Mbeya walikuwa bado wana hamu ya kuendelea kuwa na wewe, kwa sababu Mheshimiwa Rais taifa letu nalitumikia kwa nguvu zote, maarifa yote na matunda tunayaona wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, mimi nimalizie kwa kuendelea kutoa wito kwa wana Wanging'ombe kwa sababu ni wakulima wakubwa. Leo ni siku ya nane nane. Mheshimiwa Rais amefanyia mambo makubwa sana kwa kuleta ruzuku ya pembejeo. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wana Wanging'ombe mjisajili kama wakulima ili huduma hizi ziweze kuwafikia vizuri. Lakini siku ya Agosti 23 wote tuende tukahesabiwe ili tuipe fursa serikali kuweza kuboresha huduma za jamii. Wanging'ombe oye! Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kumpongeza Mheshimiwa Anthony Mtaka kwa kuendelea kuaminiwa na wewe. Sina shaka Mheshimiwa Anthony Mtaka ni mbunifu, mchapakazi, atakusaidia vyema kwenye mkoa wa Njombe. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Atanisaidia sana, maana Dodoma alikuwa anatusindikiza, anatupokea, anatusindikiza. Nikasema huyu kijana namtumia vibaya, ngoja nimpeleke kwenye mkoa utakakotumika sawa sawa. Kwa hiyo mtumieni, ni kijana mzuri sana.
Wanging'ombe oye! Wanging'ombe oye! Ndugu zangu Wanging'ombe, mimi ndio simama mbele yenu, ninaitwa Makame Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana na mimi kunipa fursa hii kuwasalimia ndugu zangu wa hapa Wanging'ombe. Mheshimiwa Rais, hapa kulikuwa na hoja mbili au maombi mawili aliyowasilisha Mheshimiwa mbunge wetu. La kwanza, naanza hilo la mwisho, taa za barabarani. Mheshimiwa Rais umeshanisaidia. Mheshimiwa Rais amekubali kuchangia nusu na taa za barabarani takriban shilingi milioni 200. Maana yake nini? Mheshimiwa Rais kwa upenzi mkubwa alionao tayari ameshatoa shilingi milioni 100. Na halmashauri hapa na nyinyi mnatakiwa mtoe shilingi milioni 100, halafu taa za barabarani wakati wote utaweza kuzifunga. Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa mbunge ameleta suala la barabara ya Ramadhani Iyai yenye urefu wa kilomita 73. Ni shortcut ya karibu kwenda Njombe, na hii tumeichukua, tunaenda kuifanyia kazi. Tunaamini hivi karibuni itaanza kuishughulikia ili sasa mupate njia ya shortcut ya kutoka hapa kwenda Njombe.
Asante sana.
Nani kama mama? Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Nani kama rais wetu?
Hakuna.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa heshima hii. Asanteni sana.
Asante waziri. Mtashangaa leo kama kuna waziri atakataa jambo hapa, maana wanamheshimu mwenzao.
Wanging'ombe oye! Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, naomba kujitambulisha, nami naitwa Ashatu Kijaji, ni waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara. Mheshimiwa Rais, nimesemwa hapa neno na Mheshimiwa mbunge ndugu yangu Dr. Festo Dugange kuhusu zao la parachichi ambalo tumekuwa tukiongea naye kwa muda mrefu kuhusu jambo hili.
Mheshimiwa Rais, naomba nikupongeze sana wewe mwenyewe kwa kazi kubwa unayoifanya ya diplomasia ya uchumi kutafuta masoko kwa ajili ya mazao ya wananchi wetu. Mheshimiwa Rais, kupitia diplomasia ya uchumi ni kwa mwaka huu wa fedha uliokwisha tumeweza kuuza nje ya nchi zaidi ya tani 40,000 za parachichi, jambo ambalo halikuwahi kutokea huko nje. Mheshimiwa Rais, huo ni mwanzo mpya ndugu zangu wana Wanging'ombe, na Mheshimiwa Rais amedhamiria kubadilisha hali ya mazao yetu hasa masoko huko nje ya nchi. Mheshimiwa Rais, kupitia maelekezo yako ndani ya siku mbili hizi tumekuwa na mjadala sasa wa kuona parachichi zetu kutoka Njombe, parachichi zetu kutoka Tanzania zikiingia soko la Ulaya sasa. Mheshimiwa Rais, unafanya kazi nzuri na kupitia majadiliano hayo ni imani yangu thamani ya parachichi zetu kutoka hapa Wanging'ombe inakwenda kuongezeka. Wanging'ombe oye! Mheshimiwa Rais, lakini kupitia maelekezo yako umesema pia usingependa kuona sana tukiuza nje ya nchi mazao yetu ambayo bado ni bidhaa zinatoka shambani na kuuzwa nje ya nchi moja kwa moja. Umetuelekeza tufikirie na tuje na suluhisho, na ndani ya wizara yetu ya uwekezaji, viwanda na biashara, Mheshimiwa Rais, tumeweza kutengeneza mashine za kuchakata zao letu la parachichi pamoja na wawekezaji wanaokuja kuwekeza, lakini tunataka tuwawezeshe vijana wa Wanging'ombe waweze kuchakata wenyewe mazao haya wakiwa hapa Wanging'ombe, wapate ajira wakiwa shambani, lakini wapate ajira kwenye viwanda vyao vidogo vidogo. Mheshimiwa Rais, kupitia maelekezo yako nimwombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, najua ni jembe na kule Dodoma tumeumia tunatambua, lakini hapa Wanging'ombe ni kwa watani zetu, utafanya kazi njema. Naomba usimamie kwenye halmashauri zetu katika zile 4% zinazokwenda kwa vijana, 4% zinazokwenda kwa akina mama, 2% zinazokwenda kwa ndugu zetu watu wenye ulemavu. Twendeni tukajenge viwanda na sisi tuko tayari. Mheshimiwa Rais, kiwanda ni shilingi milioni 3,500,000 mpaka milioni 5 na laki, milioni 6,500,000 unapata kiwanda kilichokamilika cha kuchakata mafuta yanayotokana na zao la parachichi. Sisi tuko tayari kuwahudumia wana Wanging'ombe. Karibuni sana, tukae pamoja ili tuweze kutengeneza ajira. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante sana. Haya, masuala ya maji sasa. Naambiwa watu hawasuki nywele hapa.
Wanging'ombe tupunge mkono kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Alipo mama Kamwene. Mheshimiwa Rais, kwanza nakushukuru sana na mimi kujumuika katika ziara yako hii, lakini ninishukuru sana leo kuja hapa Wanging'ombe. Wanging'ombe, nataka niwaambie mna mbunge anatosha mpaka chenji na baki. Piga makofi mengi sana kwa mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Rais, mahitaji wa mji wa Wanging'ombe ni lita milioni 10. Tuna mamlaka yetu ya maji hapa, uwezo wake wa uzalishaji maji ni lita milioni 4. Mheshimiwa Rais, wizara yetu umetupa maelekezo mahususi. Unatambua nchi yetu ya Tanzania sio maskini juu ya rasilimali za maji tulizokuwa nazo. Wewe ni mama, hutaki kusikia, hutaki kuona wakina mama wa Wanging'ombe na Watanzania wanateseka juu ya adha ya maji. Umetafuta fedha dola milioni 500 kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji miji 28 katika mkoa huu wa Njombe. Miji mitatu, Mheshimiwa Rais, tunakwenda kutatua tatizo la maji. La kwanza ni katika jimbo hili la mbunge kaka yangu Festo, piga makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Lakini mradi huu mkubwa tunaenda pia kupeleka maji katika mji wa Makambako pamoja pale Njombe mjini. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Rais, sisi jukumu letu ni kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati. Mkandarasi amekwisha wasili kwa Mheshimiwa DC.
Sisi tutausimamia kuhakikisha wana Wanging'ombe wanapata maji safi na salama. Niwatie moyo ndugu zangu wana Wanging'ombe, sisi ni wizara ya maji, si wizara ya ukame. Tutahakikisha maji hapa Wanging'ombe yanapatikana, na kazi ya mama Wanging'ombe itakuwa kuzalisha mali na kumpetipeti baba nyumbani, kwa sababu maji yatakuwa yamepatikana. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Aya, hawa wote wamesema tu, lakini mwenye mafedha yake huyo sasa.
Mama Samia oye! Mimi naitwa Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha na mipango. Na jambo la kwanza ambalo nitaanzia katika salamu zangu niwasisitizie, sensa tutakayofanya tarehe 23 ni kwa ajili ya maisha yetu sisi wenyewe wa Tanzania. Tumezoea mara nyingi kudhania zoezi linaloendeshwa na serikali ni kwa ajili ya serikali, lakini niwaambieni sensa ni kwa ajili ya maisha yetu wenyewe. Mmeona Mheshimiwa Rais akitoa fedha kwa ajili ya wanafunzi, fedha hizo za elimu bila malipo zinakwenda kwa idadi. Mmeona Mheshimiwa Rais akitoa fedha kwa ajili ya mbolea. Mmeona Mheshimiwa Rais akitoa fedha kwa ajili ya vituo vya afya. Hivi vitu vyote ikiwemo na dawa zenyewe vinaenda sambamba na takwimu za maeneo husika. Sasa imezoeleka Watanzania mara nyingi ikiitishwa sensa hatujitokezi. Siku huduma ikipelekwa katika eneo A ndio tunajitokeza kusema sisi tuko wengi kuliko kilicholetwa. Tujitokeze, tufanye hiyo sensa ili mipango ya nchi hii pamoja na bajeti zinazokuja ziweze kwenda na uwiano wa watu wanaotakiwa kupata hiyo huduma. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili, hii ni wilaya ya kimkakati, iko kwenye barabara ambayo inaenda mpaka nchi za Malawi, Zambia pamoja na Zimbabwe. Kwa hiyo ni barabara ambayo iko na fursa nyingi. Tujitahidi kuongeza makusanyo, inawezekana, lakini maeneo mengi watu tunakuwa hatuunganishi tunachokusanya na kwamba ndio kinatakiwa kituletee maendeleo. Sasa sisi hapa tuamke, tupandishe makusanyo ili tuweze kutumia kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Na nimeona baraza la madiwani, msimwangushe Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye anafanya kazi nzuri kwa nchi nzima. Simamieni vizuri mapato yafanye kazi iliyokusudiwa. Mlikuwa mnaenda kiunyonge unyonge madiwani ya nchi hii. Mheshimiwa Rais akasema atawalipa fedha zenu kutoka kule kule. Sasa mlishalipwa, msiwe wanyonge, simamieni haki za Watanzania ambazo wamewachagua ili muende kusimamia kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Asante sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu tuko wengi niishi.
Asante sana, asante sana. Lakini labda niwape taarifa tu, wenzenu Mbeya, kila halmashauri imekusanya 100%, 103, 104. Kwa hiyo nasubiri kusikia kutoka kwenu. 112 tutaona. Na ndio maana mmesema milioni 100 haina shida. Hongereni sana, hongereni sana. Mwendo namna hiyo. Sasa ongezeni target kidogo, fedha ipo, ila mkiikusanya mnakula. Ndugu zangu, punguzeni, leteni tujenge vituo vya afya. Haya, asante. Waziri wa mambo ya ndani, endelea.
Mheshimiwa Rais, nakushukuru. Wanging'ombe oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, kwa kweli hapa Wanging'ombe hakuna changamoto nyingi za kiusalama au zinazohusu vyombo ambavyo umenipa dhamana ya kuvisimamia chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Lakini Mheshimiwa Rais, kuna changamoto moja kubwa nchi nzima ya miaka mingi sana, na hata wale ambao wanafuatilia kwenye bunge kila siku maswali ya bunge yakiulizwa kuhusu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, basi yanakuwa ni hayo kwa hayo. Mara nyingi utasikia Mheshimiwa mbunge anasema katika jimbo langu hakuna kituo cha polisi, nyumba za askari hamna. Hayo ndio imekuwa malalamiko na kilio cha muda mrefu. Na Mheshimiwa Rais, kilio hichi kilikuwa kinakuumiza sana, na ndio ukanipa maelekezo ukatuambia kwamba hili jambo la kwamba askari wangu kila siku wabunge wanalalamika hawana vituo vya polisi, wabunge hawana nyumba, samahani, askari hawana makazi mazuri. Nataka tuwe na mpango wa kuhakikisha jambo hili linafika mwisho. Mheshimiwa Rais, kama utakumbuka, Kutokana na maelekezo yako katika bajeti ya mwaka huu tulikuja na mpango wa ujenzi wa nyumba za askari pamoja na makazi ya vyombo vyetu vya usalama vilivyopo chini ya Wizara ya Mambo ya Nchi zaidi ya 51,000 kwa kipindi cha mpango wa miaka 10. Na leo nimesema hapa mbele yako Mheshimiwa Rais nikiwa na faraja kubwa sana kwamba kupitia mpango huo utekelezaji wake katika eneo hili la Wanging'ombe umeshafikia katika hatua ya mwisho. Hapo kulikuwa kuna changamoto ya kituo cha polisi, lakini sasa hivi kwa fedha alizotoa zaidi ya shilingi milioni 948 kituo hicho kinamalizika mwezi wa Oktoba, kitakuwa tayari kuanza kutumika, kituo cha daraja la kwanza. Kwa Mheshimiwa Rais, nataka niwahakikishie kwamba kwa kuwa Wanging'ombe tumeanza mpango huu, tutausimamia vizuri ili uweze kukamilika ikiwezekana kabla ya wakati, na uwezo wa kukamilisha kabla ya miaka 10 tunao, chini ya usimamizi wako na mwongozo wako. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Nakushukuru sana. Sasa ukiwekea kituo cha polisi wawekee na gereza. Eti mnataka gereza? Mnataka gereza? Hamtaki gereza? Sasa mbona mmeomba kituo cha polisi? Wahalifu waende wapi sasa? Wakafungwa huko? Waziri wa Kilimo, endelea.
Wanging'ombe oye! Nyosha mkono kama we mkulima na umemwelewa mama leo. Mheshimiwa Rais, mwaka jana nilipita hapa Wanging'ombe nikiwa na ndugu yangu Festo. Kilio kikubwa cha wakulima wa hapa mwaka jana yalikuwa mambo mawili. Moja ilikuwa ni bei ya mbolea, si ndio ndugu zangu? Lakini la pili lilikuwa tatizo la soko la mahindi. Mwaka jana tukapata shida. Baada ya hapo ukatoa maelekezo, ukatoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 119, na hapa Wanging'ombe tukafungua kituo cha kwanza cha NFRA kwa ajili ya kununua mahindi. Mheshimiwa Rais, wananchi hawa walilia sana, na leo umetatua tatizo lao kubwa, na mimi naendelea kukushukuru kwa niaba yao. Nitumie nafasi hii kuwaambia wangapi leo wameangalia TV na kusikiliza redio. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, wengi kwa sababu walikuwa hapa wanakusubiri, naomba niwape taarifa njema. Mheshimiwa Rais, bei ya DAP ilikuwa kati ya shilingi 130,000 mpaka 150,000. Bei mpya ya serikali ya ruzuku kuanzia tarehe 15 mwezi wa 8 itakayouzwa katika maduka ya pembejeo nchi nzima, narudia nchi nzima, kuanzia Dar es Salaam mpaka Kalambo ni shilingi 70,000 kwa DAP. Mheshimiwa Rais atatoa ruzuku ya kufidia hiyo gharama. Nyinyi wananchi mtaenda kununua mfuko wa DAP kwa 70,000. Tofauti ya shilingi 67,000 karibu shilingi 70,000 itatolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbolea ya urea, mbolea ya nini? Ya kukuzia, si ndio? Bei iliyoko mtaani ni shilingi 124,000 mpaka 130,000 kutokana na eneo. Lakini bei mtakayonunulia katika maduka yote ya kuuza mbolea katika nchi hii itakuwa shilingi 70,000. Mbolea ya CAN ambayo mnainunua kati ya shilingi ya 108,000 mpaka 115,000. Bei mpya ya mbolea ya CAN itakuwa shilingi 60,000. Mbolea ya SA ambayo sasa hivi iko kati ya shilingi 87,000 mpaka 90,000 na maeneo mengine shilingi 100,000, mtainunua kwa shilingi 50,000. Na mbolea zingine zote za NPK za kupandia Kwa maana ya zile Yara Mila na zingine zote ambazo tunazinunua kwa wastani wa shilingi 120,000, 130,000, wakulima kuanzia tarehe 15 katika maduka yote na mawakala wote itauzwa shilingi 70,000. Na maelekezo ya Rais, ukiwa Dar es Salaam unanunua Coca-Cola shilingi 1,000, si ndio? Ukiwa Wanging'ombe unanunua Coca-Cola shilingi 1,000, si ndio? Ukiwa Kalambo unanunua Coca-Cola shilingi 1,000, lakini mbolea Dar es Salaam laki, ikifika Wanging'ombe 150,000, si ndio? Sasa maelekezo ya Rais, bei ya mbolea ni sawasawa tunavyonunua Coca-Cola, tunavyonunua maji, nchi nzima ni bei moja. Mheshimiwa Rais, hapa mkoa wa Njombe na wilaya ya Wanging'ombe, Mheshimiwa Rais, kama alivyosema ndugu yangu Festo, ni wakulima wa parachichi kama alivyosema waziri wa viwanda. Na mwaka huu mmepata shida, bei ilianza kwa shilingi 2,000 lakini ilishuka mpaka shilingi 800, si ndio? Nataka niwahakikishie zao hili katika nchi yetu lilikuwa zao jipya, lilikuwa halina mwongozo, halina nini? Lini tunafungua soko la parachichi ya Fwete? Lini tunafungua soko la Hasi? Na msimu unaisha. Huwa mnasikia kwenye korosho tunafungua msimu, tunafunga msimu, si ndio? Huwa mnasikia kwenye pamba tunafungua msimu, tunafunga msimu, si ndio? Mnasikia kwenye tumbaku tunafungua msimu, tunafunga msimu, na tunatoa bei elekezi. Kuanzia msimu ujao tunaanza utaratibu wa kutoa mwongozo wa biashara ya parachichi katika nchi yetu, na tutaweka magredi. Tutaweka nini? Gredi ya juu mpaka gredi ya wapi? Ya chini, na kila gredi itakuwa na mwongozo wake na bei yake, na tutazindua mwanzo wa msimu na kufunga msimu. La pili, wakulima mnanunua miche ya parachichi shingapi sasa hivi? 5,000, 6,000, si ndio jamani? Serikali ya Mama Samia imetoa maelekezo, tunaanza kuweka vitalu, na nimwombe mkurugenzi wa halmashauri ya Wanging'ombe, andaa kitalu, sisi wizara tutakuletea parent seedlings za kuanzia ili tuzalishe miche tuwape wakulima kwa ruzuku isiyozidi shilingi 2,000. Haya ndiyo maelekezo ya Rais. Niwatakie kila la kheri, nendeni mkalime. Mwaka huu bei ya mahindi si ilikuwa nzuri? Si ilikuwa nzuri? Ndiyo maelekezo ya Rais. Hakikisha wewe unalima, unavuna, unahifadhi, unauza kokote, isipokuwa bakisha chakula nyumbani wewe na familia yako. Asanteni sana.
Mama Samia oye! Wanging'ombe oye! Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa fursa ya kuwasalimia Watanzania wenzangu. Hamjambo jamani? Na machache kidogo ya kusema. Mbunge wa hapa Jembe ameeleza kuhusu elimu kwamba kila kata sasa hivi ina shule. Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa maagizo, elimu yetu iongeze ujuzi, vijana wakimaliza shule sio na taaluma ya kusoma na kuandika darasani tu, waweze kuajirika, kujiajiri na kufanya shughuli zao za maendeleo. Hilo tunalifanya, lakini pamoja na hilo aliagiza tujenge vyuo vya ufundi, na mwaka huu ameongeza fedha. Leo ametupa heshima, ameweka jiwe la msingi la chuo cha ufundi huku Mbeya. Sasa wakati nakuja huko, Mheshimiwa Rais, mbunge wetu ambaye ni naibu waziri wako Mheshimiwa Dr. Dugange akaniambia, mimi naomba nimuombe Rais VETA hapa Wanging'ombe, jimbo la Rombo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, katika fedha ulizoagiza zitengwe bilioni 100. Hapa tunajua kwamba kuna VETA ya kanisa, sio jamani?
Sasa mtapata nyingine ya serikali, kwa sababu rais wetu anataka vijana wetu wakisoma hizo shule ambazo zimejengwa kila kata waweze kwenda kusomea ufundi kama waendelee kusoma zaidi. Sasa nitawaambia mambo mengine mawili kwa sababu ya muda. Mheshimiwa Rais alivyoingia madarakani mwezi wa 3 mwaka jana, ndani ya mwezi mmoja alitoa maagizo kwamba vijana wanaenda kusoma elimu ya juu, sitaki nione wanahangaika, wao wanatoka Njombe, watoke mahali pengine popote. Fedha ya mikopo ilikuwa inatolewa bilioni 464, bilioni 465. Katika vitu vya kwanza alivyoagiza tuongeze zile fedha zifike bilioni 570. Na mimi najua watu wa Njombe wanapenda sana elimu. Kwa watakaonufaika na mkopo huu wengi watatoka wapi? Wengi watatoka wapi? Tumpigie makofi rais wetu Samia oye! Ninachowaomba wale waliomaliza form 6 wajaze maombi ya mikopo kwa uangalifu mkubwa. Usije ukakosa kwa sababu ya taarifa ulizojaza. Pengine wewe huna baba huna mama, hujaenda RITA kupata certificate, unakosa, alafu bodi ya mikopo inalaumiwa. Jingine, Mheshimiwa Rais, serikali unayoiongoza sasa hivi imetenga fedha kwa wale vijana wanaomaliza form 6 waliofanya vizuri sana kwenye masomo ya sayansi, vizuri sana, yaani wataanza wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano mpaka bilioni 3 ziishe. Hao Mheshimiwa Rais ameagiza wakienda kusoma masomo ya sayansi, engineering na tiba chuo kikuu, watasomeshwa bure miaka yote chuo kikuu. Kwa maana hiyo, kwa zile kaya ambazo zina changamoto, mtoto anachakarika, anasoma kwa bidii, anafanya vizuri, atabebwa na waziri wa fedha. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba alikuwa ameniita hapa akaniambia, bwana wewe, kwa nini umeita ile scholarship Samia? Sasa tumeita Samia scholarship. Ambia kwa maana hiyo ile itakuwa inatoka haraka sana. Samia wewe. Kwa hiyo wahimizeni watoto wasome. Tumebadilishana mawazo na ndugu yangu Mwigulu Nchemba jinsi ambavyo kule vijijini tunajua watu wanapata changamoto kusomesha, na naamini hata Njombe, pamoja kwamba nyinyi ni wachapakazi na uchumi mzuri, wako watu wanapata shida kusomesha. Mtoto akisoma vizuri sana sayansi, akaenda kusoma sayansi, engineering au tiba, anasomeshwa. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Rais, katika zile fedha ulizoagiza za kupambana na Uviko kujenga VETA 4 za mikoa Simiyu, Geita, Rukwa na Njombe nayo imeingia. Kwa hiyo ujenzi unaendelea. Naamini sana mkuu wetu wa mkoa uliyetuletea Mheshimiwa Anthony Mtaka atasaidia kusimamia tumalize ile kazi mapema, vijana waanze kusoma. Kutakuwa na mabweni, wanataka kusoma ufundi wajisomee ufundi. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda naomba niishie hapo. Mama Samia oye! Ngoja nisikie kweli, tulete VETA tusilete? Mama Samia oye! Naona VETA itakuja. Asante sana, asante sana Mheshimiwa Rais.
Nashukuru Profesa, nashukuru sana. Amebaki nani? Mwenyeji. Haya, tuambie watalii wangapi wameingia? Royal Tour imetoa matunda haijatoa? Imetoa eh? Sana.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, oye! Nyeva hamwene mwidaiha etafikono mumuwene rais wetu aliyuyo Samia ali mwana wa Litawa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Nianze kwa heshima na taadhima kukushukuru kwa imani kubwa ambayo umenipa mimi na waheshimiwa mawaziri wenzangu, lakini kwa niaba ya mkoa wa Njombe, kwa kweli tunakushukuru sana kwa imani hii ya kuwa waziri wa maliasili na utalii. Mheshimiwa Rais, wananchi wa Njombe wamenituma. Kwanza wanakushukuru sana kwa uzinduzi wa programu ya Tanzania The Royal Tour. Programu hii Mheshimiwa Rais, kwa kweli imefungua milango. Hivi sasa Mheshimiwa Rais, watalii wanafurika nchini, lakini sio tu kwenye mbuga za kule Arusha, lakini hata huku mikoa ya kusini. Mheshimiwa, kwa kweli tunakushukuru sana. Tunayo mbuga ya Kitulo hapa tulipo, iko Makete, Lakini pia tuna pori letu zuri la Mpanga Kipengere ambapo kuna maporomoko mazuri sana ya maji pale Mfumbi. Maeneo haya Mheshimiwa Rais, kwa kweli wageni wanaongezeka, na wameniambia kwamba Mheshimiwa, programu ya Tanzania The Royal Tour uliona mbali, kwa sababu kila mtu anapata keki yake. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, oye! Wenye mashirika ya ndege wananufaika, wenye teksi wananufaika, wenye usafiri wa mabasi tour operators, lakini kuna akina mama wanafuga kuku, wanasema kule Kitulo kuna wakati wanaambiwa leta kuku 100, wanasema inabidi twende tukachukue jirani, kuku 100 sina, kesho tunahitaji mayai 500 kwa haraka haraka. Kuna watalii wanasema ngoja tena tuende tukafate jirani Njombe, 500 nayo mayai, lakini hiyo idadi ni kubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa, programu ya Royal Tour imetunufaisha. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kuna fedha umetupatia dola za Kimarekani milioni 150 mradi wa Regrow, na tayari tumenunua mitambo, makatapila, maboza ya maji ili kuhakikisha kwamba mitambo hii inakarabati hifadhi zetu wakati wote, na tutakuomba kama utakuwa na nafasi wiki ijayo utuzindulie kupokea miradi hii na mitambo hii ya mradi wa Regrow. Mheshimiwa, kwa kweli tunakushukuru sana. Ombi lingine Mheshimiwa ambayo wameomba ni kuhusiana na uwanja wa ndege. Watalii wanapokuja huku mikoa ya kusini hususan Njombe, au wanatua Songwe au wanatua Nduli. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye mazungumzo mazuri kabisa na wizara, tunamshukuru sana Profesa, tunaendelea vizuri kuhusiana na swala zima la uwanja wa ndege wa Njombe, ili hata mheshimiwa ukija moja kwa moja unatua Njombe. Hapo vipi Mheshimiwa Rais oye! Kwa haya machache Mheshimiwa, tunakushukuru sana, na upande wa misitu kwa kweli tunazidi kutunza na kuhifadhi.
Kuja kutupokea kwa wingi, na nadhani kwa hapa tulipofika mmeshatufungulia milango. Tulishasema odi Njombe. Kwa hiyo tutakuwa Njombe kwa siku mbili mbili, kesho na kesho kutwa, sio leo na kesho, hapana. Kula kiapo kuhudumia watu. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba yale yote tuliyoyaahidi kwenye ilani ya uchaguzi tutajitahidi kuyatekeleza kwa kiwango kikubwa sana kadri Mungu atakavyotuwezesha. Lengo ni Tanzania yote ipate maendeleo, tunyanyuke, nchi yetu itajike ulimwenguni, watu wote wawe na furaha, uchumi ukue na maisha yaendelee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Sasa ndugu zangu, baada ya mazuri hayo yaliyoelezwa na mawaziri, tukachape kazi. Tukachape kazi, tukusanye fedha, tujitosheleze kwa chakula, maisha yaendelee. Mungu awabariki sana, mbaki salama, na naomba sasa mniruhusu nisogee. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana.